Na zaidi ya familia 150 zimehamishwa kutokana na mafuriko ambayo yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika sehemu ya Uthiru, Kabete, kaunti ya Kiambu. Wakazi wa Uthiru wamekashifu wawekezaji ambao wamejenga kwenye njia za kupitishia maji, hali ambayo imelazimu maji ya mafuriko kuingia katika majumba yao wanakoishi. Sasa wakirai serikali kuingilia kati na kutafuta suluhisho la kudumu. Kulingana na mwakilishi wa wadi Uthiru, Eric Ndung'u, serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na mamlaka ya barabara ya mijini yani KURA walishirikiana ili kutafuta suluhu ya mafuriko.
Ambao wameweza kuathirika, wengine manyumba zao wamehama, wengine hawawezi kaa kwa sababu maji inafika kiwango cha hapa nusu ya mwili, na wengine wamegura kwingine ili waweze kutafuta makao. Ukiona hii eneo lote la Gituamba, karibu nyumba zote, karibu nyumba 100 wote wameweza kuhama kwa sababu maji imeingia hadi kwa nyumba na haziwezi kukalika.
Tumekuwa tukijaribu at least county government imekuja imekuwa ikisaidia kupunguza maji ndio at least tuweze kupata nafuu kidogo ndio tuweze kutoka. Mzee na watoto tumewatoa for now, at least wako pahali a bit safe. But we are hoping, I think with the joint effort of the county government, at least we'll be able to find a lasting solution to this water problem.
Hii mafuriko inaletwa na watu kufungilia maji, na kwa sababu wamejenga na wameweka kuta zile thabiti, tafadhali tunajua serikali iko na nguvu ya kuja kupita na hiyo kitu na maji yote ifungulie watu.
Na wakfu.